Mwenyekiti amesema anataka saa 7 kamili watu wawe wamefika kwa manyumba, na unajua saa 7 huwa ni saa ya lunch, si ndio?
Mm. Kwa manyumba. Mm. Ya chakula, ya lunch. Eh.
Watu huwa wamebreak, wanaenda kula chakula, na nikiangalia saa yangu inasema saa 7 bado dakika 14.
Mm.
Sasa niambie nifanye aje? Takuongeza nimekula dakika ngapi?
Timekeeper atakuongeza.
Ameniambia ataniongeza dakika ngapi?
Timekeeper.
Dakika ngapi?
Vile Roho atakuongeza, atakuelekeza.
Asante. Basi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii. Tarehe ni 19 mwezi wa 4, ibada ni ya wamama, na hii ibada ilipangwa na kamati, lakini katika ibada zetu huwa tunapea departments, kila department ipate nafasi, na mama kanisa kwa hii program yenye imeisha alikuwa wa ajabu sana. Alikuwa wa ajabu sana. Tulikuwa na ile ibada ya mwezi wa pili, tukawa na dada zetu kutoka ushirika wa Bethlehem, wote watatu, mwenyekiti, mnenaji na mwimbishaji, walitoka katika shirika la Bethlehem. Mwezi uliofuata, mwezi wa tatu, akapanga ushirika wa Jerusalem, na huu ni mwezi wa 4. Aliona tu mchungaji kwa sababu ako Canaan, lazima nimpange hapo. Nami nikasema ni sawa. Na ni alipo nipanga, sikujua kama siku ya leo itafika nikiwa hapa. Tulijaribu kuvutana naye kidogo, lakini Mungu alisema kwamba iwe jinsi ilivyo, na tumefika. Nataka kushukuru hata dada Esther ambaye alikuwa mnyonge, mdhaifu afya, lakini Mungu amemwezesha amefika. Si ameimba vizuri? Tunashukuru. Ameimba hata nyimbo zile sisi huwa hatuimbi. Akiimba Greek wengine tunapotea, tunashindwa ni nini anasema. Basi nilipopewa kuingia katika program kuwa speaker, nikakumbuka kwamba kulikuwa na siku ya maombi, World Day of Prayer, na aliniletea kitabu hichi, kitabu, na lengo ni lile tumesomewa Matthew 11 28 hadi 30. Si tumesoma tukasikia? Umesikia inasema nini? Inatuita, tunaitwa, kuna mwito wa kuitwa, sababu naambiwa come, come to me, njooni kwangu. Nani anasema maneno haya? Anayezungumza maneno haya ni Yesu mwenyewe, na anatuita sisi sote, come to me all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. Alafu anamaliza pale 30, inasema, for my yoke is easy and my burden is light.
Katika huo ujumbe nimeweza kuchora mstari chini ya maneno matatu. Maneno matatu. Kuna lile la kwanza, rest. Rest ni kusema nini? Kupumzika ama pumziko. Kwa hivyo verse 28 anasema, njooni kwangu nyinyi mlio, acha nisome kwa Kiswahili. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, wale walio na masumbuko na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Katika ulimwengu huu ama dunia hii, tunapozaliwa huwa tunaingia katika dunia ambayo imejaa masumbuko, ambayo imejaa mahangaiko. Hilo hatuwezi kuepuka. Wakati mama anazaa mtoto, wamama wale wameshajifungua, mtakubaliana nami, hawa wazee wanaweza kosa kujua. Kitu cha kwanza kinachofanyika kwa mtoto anapozaliwa huwa ni kufanya nini? Huwa ni kufanya nini? Kulia. Kwa nini mtoto alie? Na asipolia, mama atakuwa na wasiwasi. Madaktari pia watakuwa na wasiwasi kwa sababu mtoto hajalia. Tumesikia ushuhuda kutoka kwa dada yetu Jane. Mungu alimbariki na mtoto, na huyu mtoto hakuweza kufanya nini? Kunyonya. Na akaambiwa kwamba huwezi kutoka katika hospitali, lazima mtoto awe amefanya nini? Amenyonya. Jambo kidogo inaonekana kidogo, lakini ni jambo lililo kubwa. Mtoto asipolia, madaktari huwa wanamgeuza, wanagonga gonga pale chini ili atoe sauti. Si ni ukweli? Na kulia ni kumaanisha nini? Wakati mtoto ako katika tumbo la mama yake, pale huwa amekaa raha starehe, kwa sababu anakula kutoka kwa mama. Mule hakuna njaa. Yeye anapokea kama ni maji, chakula, kila kitu, anapokea hata hewa kupitia kwa mama yake. Lakini anapozaliwa ameingia katika ulimwengu, ulimwengu ambao uko na masumbuko, ulimwengu ambao una shida, ulimwengu ambao uko na tabu. Ndiposa anatoa sauti. Pengine sasa amepigwa na kabaridi, lazima afanye nini? Atoe sauti. Na hiyo pia ni kuonyesha kwamba ako na uzima ndani mwake. So tunapokaa katika ulimwengu huu, lazima masumbuko yawepo. Tupende tusipende, masumbuko yako pamoja nasi. Na katika masumbuko hayo tunajitia nguvu, tunang'ang'ana na tunaweza kupita katika hayo kupitia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Sisi peke yetu hatuwezi. Pumzi tunayopumua inatoka kwake Mwenyezi Mungu. Uhai tulio nao unatoka katika Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiki ama somo la siku ya leo nimesema nimechagua maneno matatu. Rest. Hii rest ama pumziko ambayo Mungu anataka kutupatia ni pumziko ya aina gani? Hata wewe unapofanya kazi, unapoenda shambani, unapofanya biashara, inafika wakati unasikia umechoka, unasikia unataka nafasi kidogo ya kutulia, ya kupumzika, ya kujipa nafasi at least mwili upate nafuu. Ndio maana unafanya nini? Una rest. Hiyo ni physical rest. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni physical rest.
Ambayo Yesu anatuita twende kwake tupumzike ni ile the spiritual rest. Hiyo pumziko tutapata tukiwa kwa njia gani? The spiritual rest ni lazima tutoke kwa ile maisha yetu ya kawaida, masumbuko yetu ya kawaida. Si tunasema katika ulimwengu tunahangaika, tunahangaika tukitafuta, tunahangaika tukitaka kula, tunahangaika tukitaka kuvaa, tunahangaika tukiwa na magonjwa, tunahangaika tukitafuta fedha za kututimizia mambo yetu ya kila siku. Lakini tukiwa karibu na Yesu anatupatia pumziko ya kiroho, pumziko, the spiritual rest. Na hilo pumziko tutapata tukiwa karibu na yeye, tukitembea pamoja na yeye. Na katika masumbuko yote ataweza kutupitisha, katika masumbuko yote ataweza kutuinua, katika masumbuko yote ataweza kutubariki. Masumbuko nimesema ni ya kila mmoja. Waliopanga hiki kitabu kuna hadithi ndani mwake, na hizo hadithi kuna watoto wanafunzi wametoa ushuhuda wao, kuna wamama ambao ni wajane, kuna ushuhuda wao, kuna yani watu tofauti wanatoa ushuhuda wakisema kwa yale maneno wanayopitia, masumbuko ambayo wanayopitia wakiwa katika ulimwengu huu. Ukiwa na kijana ama kukiwa na kijana hapa, anaweza kuwa amesoma vizuri, lakini ametafuta kazi, ametafuta kazi, umetembea, unatafuta, unabisha milango, umeandika applications, pengine utaitwa interview hapa, kesho unaenda kwingine, unaenda kwingine, na answers zinapokuja zinakuwa ni negative, inakuwa no. Hiyo tayari ni masumbuko ya ulimwengu, maana unajua kwamba kama nimesoma vizuri, niko na cheti changu, niko na barua yangu, unatarajia kwamba utapata nini? Kazi. Na usipokuwa na kazi, basi ni mahangaiko, maana unajiona kama wewe ni kitu bure. Unataka kujikimu kimaisha, pengine imefika miaka unataka kutoka kwa wazazi, unataka kuwa independent, unataka utakuwa unapewa kila kitu na mzazi. Huyo ni kijana. Kuna yule mwanafunzi ako katika shule, pengine anapigana na hali yake, mzazi amelipa karo, ama pengine mzazi amekosa kulipa karo kwa sababu hana fedha. Anajaribu kusoma lakini akili zake haziendani vizuri na masomo. Sikuwa na watoto kama hawa, pia hawa wanapata kusumbuka. Ama akirudi nyumbani mtoto anamwambia, na wewe unapoteza pesa zangu nikikupeleka shule, hakuna kitu unafanya nini, unaona wewe sitakulipia tena. Mtoto anakaa amehuzunika tayari, hilo ni sumbuko. Kwa hivyo tunastahili kufanya nini wakati masumbuko yanakuja, wakati tunafiliwa na wenzetu? Hayo pia ni masumbuko. Wakati unakaa na magonjwa katika nyumba yako, najua watu wengine wanatembea tu, tuwaona, mnaona tukiwa watu wazima, lakini tukifika kwa nyumba usiku ukifika, unashindwa, huyu ni yule mama Alice ninajua, eh? Miguu zinauma, migongo inauma, unajaribu kulala umeshindwa, unajaribu kufanya nini, unashindwa. Masumbuko ya huu ulimwengu. Mungu, Jesus is calling upon us that tukimsongelea, tukimwaminia, yeye ataweza kutupatia pumziko. Pumziko liko ndani mwake, tumpatie shida zetu katika yale masumbuko tunayopitia katika nchi yetu kwa hivi sasa. Si tunao masumbuko?
Hivi sasa kuna outcry kila mahali, eh?
Mm.
Madereva wanalia, hata sisi tunalia kwa sababu tunataka kupanda matatu, tunataka kwenda kazini, tunataka kusafiri kutoka hapa kwenda kule nyumbani.
Mm. Mm.
Kama ulikuwa unalipa shilingi 1,000, sasa utalipa shilingi 1,000 kwa sababu mafuta yameenda wapi? Juu. Unaanza kufikiria sasa, mimi kutoka hapa kwenda juu nitaweza kweli? Lazima utengeneze mbili zako tano, na ukifika kule nyumbani kuna mwingine atakuangalia anasema, tuoma witi mkambi waje mama Alice wale sina witi.
Mm.
Wengine wanakuambia bere viazi. Watu wale hata ni kama ulikuwa unafanya kazi pamoja nao, bere viazi.
Yeah.
Sawa, kulaka sukari.
Eh.
Unafanya nini? Eh? Wewe ukijiangalia kule umetoka, pengine hata hizo huna.
Unaona?
Lakini tunajikaza. Tunajikaza. Tunaenda na tunarudi. Mungu anatuwezesha. Vile mwezi unaanza na unasonga hadi unakamilisha huo mwezi, Mungu ndiye anajua vile una survive.
Sawa.
Hata kama unakunywa maji, hata kama unafanya nini, lakini anakuwezesha kupita katika huo mwezi. Neno la pili ambalo nilichagua, yoke. Yoke kwa Kiswahili tunasema nira, nira, nira.
Nira.
Abi, wamanya nira ni shina? Yoke ni nini?
Lichoki.
Eh?
Lichoki.
Abila atamuongelesha Kikisa. Wewe ongea Kiswahili.
Ah ah, si nira ni yoke na kwa Kiluhya ni lichoki.
Hapo sawa. Hapo sawa. Hey.
Choki. Ndio.
Lichoki.
Zamani huko
Hapana.
The yoke. Yes.
kwetu watu walikuwa wanalima na ng'ombe, si ndio?
That is it.
Ng'ombe.
Yeah.
Yeah.
Alafu kuna kile kitu
Wekwa
Inafungwa huko.
kinafungwa hapa.
kwa shingo. Yes.
Yeah.
Na wanafungwa wawili ndio iweze kuvuruta
Ndio. Ile jembe.
Jembe.
jembe. Ikisonga nayo jembe inafanya nini?
Inalima.
So wakati imefungwa hapa inakuwa kazi rahisi wakiwa wawili, kwa maana wana support each other.
Yeah. Wana support ya
Tumeelewana? So wakati kuna ile nira, kazi inakuwa nyepesi.
bebe.
Kazi inakuwa nyepesi, haitakuwa nzito, itakuwa nyepesi. Wakati mwingine hata punda zinafungiwa hiyo nira na inawekewa mkokoteni na mizigo zinawekwa pale.
Yeah.
Hiyo punda atabeba mizigo mingi, kazi itakuwa nyepesi kwa sababu ikiwa na imefungiliwa katika hiyo mkokoteni na iwekelewe
Ndio.
hiyo nira, basi kazi itakuwa rahisi kwa sababu mkokoteni iko na miguu, inasonga tu naye anaenda, kuliko vile angekuwa bila hiyo na mzigo wote umewekelewa wapi?
Kwa mgongo.
Kwa mgongo. So wakati mwingine tunajibebesha mizigo, tunajipa.
Kwa mgongo.
Hata mtu anaingia gari, si mtu anaingia gari, lakini nimebeba mzigo, niko ndani ya gari na mzigo wangu nimebeba.
Umewekelea.
Tunajiongeza uzito. Wewe umebeba, tena umebeba. Turahisishe kazi. Yesu anakuwa nira laini na mzigo unakuwa ni mwepesi.
Mwepesi.
Alafu pale mwisho kwa verse 29 kufika hapo 30, pia nimechagua neno lingine, gentle. Yeye ni mpole, yeye ni mnyenyekevu. Yeye ni mpole, yeye ni mnyenyekevu katika maisha yetu. Anapotuita anataka tuchukue mfano wake, tufuate mfano wake, maana yeye mwenyewe alijidunisha katika ulimwengu. Yesu Kristo, si ni ukweli? Alikuja ulimwenguni, alizaliwa kama mwanadamu na alikuja kutuchukulia mizigo zetu.
Ya kwamba tunapomwamini, ya kwamba tunapomwishia mizigo zetu atazichukua, zitakuwa nyepesi. Na hiyo aliweza kudhihirisha kabisa siku zake zile za mwisho, wakati alipokuwa anakaribia kuondoka katika ulimwengu. Tunaona Yesu mwenyewe alijua kwamba ataweza kuondoka na akawa anatayarisha wale wanafunzi wake. Aliweza kujidunisha, aliweza kuwa mnyenyekevu, akawatawadha miguu zao. Hata wengine walikuwa na resist, wanasema hapana, wewe huwezi, na akasema hapana, lazima lipite hivyo. Akawatawadha miguu. So anataka sisi kama watoto wake, kama wafuasi wake, tuige ule mfano ulio wake. Na katika kifungu cha mwisho hapo ametupa ahadi. Ametupa ahadi kwamba nira yake ni rahisi na nira yake ni nyepesi. So katika masumbuko yetu, nilikuwa najaribu ku outline masumbuko ambayo sisi wanadamu, masumbuko ambayo tunayopitia tukiwa katika ulimwengu huu. Sumbuko la kwanza nikasema magonjwa. Hayo ni lazima tuyapitie, na hatuwezi kujidanganya ati tumekuwa tu wazima throughout kuanzia Januari mpaka mwisho. Tunapitia masumbuko ya magonjwa. Mengine ni terminal kama kansa, kama kisukari, kama ulcers. Hayo yote yanakuwa ni masumbuko, kwa sababu bila pesa sio rahisi. Bila pesa sio rahisi, unakuwa ni mzigo, kwa sababu lazima ujipangie kila siku kuwa una meza. Bila pesa hutanunua, na bila hayo madawa pia kusurvive inakuwa ni ngumu, inakuwa sumbuko. Tuna sumbuko lingine kama umaskini. Tuko na umaskini, si ni ukweli? Sahii tunalia. Kama ulikuwa unanunua nyanya shilingi 5, vile mafuta imepanda sahii hata shilingi 5 hutapata. Sukari kama ulikuwa unanunua shilingi 10, kale karobo si kama ni 10 ama ngapi, sahii ni 20. Kama ulikuwa unanunua chumvi shilingi 1, sahii utapata la shilingi 1, pengine ni shilingi 5. Ukiangalia kipato chako cha kila siku,
Maisha hakitoshi.
unaona mimi nimekwisha.
Imekwisha.
Lakini kwa neema yake Mwenyezi Mungu anatupitisha katika hayo masumbuko. Njaa iko pamoja nasi. Tunaweza kuwa tunapanda mashamba yetu, tunangojea kuvuna, mtu ameingia ndani ameiba. Umeweka vitu kwa shamba lako, wakati wa kuvuna unakuta hakuna kitu unapata pale, inakuwa ni shida. Tabu nyingi zimetuzingira. Hayo yote ni masumbuko. Kwa hivyo Mungu anatuambia katika masumbuko yetu tuweze kumpelekea, maana yeye ndiye anaweza kutupumzisha katika masumbuko hayo ya kimaisha, ya kimawazo, ya umaskini. Ni yeye tu. Tunapomkimbilia ataweza kutupatia njia, ataweza kutufunulia na kuambia kama hapa huwezi kupata. Anapofungua akili nyingine, ukifanya hivi utapata kitu cha kukusaidia. Nataka nisome kifungu kingine. So tumesema verse 29, yeye mwenyewe ametupa mfano ya kuwa mtumishi.
Na utumishi wake ulikuwa ni kuserve watu wengine. Je, sisi kama Wakristo tunaweza kuserve wengine? Na utaweza kuserve mwenzako kama una ule upendo? Eh? Unaweza kumserve mwenzako? Tuseme Mama Alice amepatwa na shida, lazima nimsaidie. Utamsaidia kwa kukaa mbali, kumwangalilia huko, kwa kurusha maneno? Eh? Anataka tukae pamoja kama ndugu na dada, kusaidiana, kuinuana, na kidogo kile tuko nacho, tunapowatembelea wenzetu, tunapoombeana, tunapoinuana, basi hapo Mungu anatupatia pumziko, maana yeye mwenyewe amekuwa mfano katika maisha yetu. Anataka tuwe na moyo ule ulio wa huruma, tuwe na rehema na wenzetu, tuwe wapole. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa na kitu na unajisikia, unaona, ukiangalia mwingine unaona si kama mtu mbele zako, unamwangalia na madharau, unamwangalia na chuki yako. Hayo ni masumbuko ambayo yako katika ulimwengu. Mtu akipata, I'm sorry to say, na msinipeleke na mtu asiishie tu hapa. Kama nimesoma vizuri sana, nitatangazia watu niwaambie, mnajua mimi ndio nimesoma, niko kiwango hiki. Unasahau kuna yule mwingine mwenye hana, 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 lakini unasema mimi ndio. Mungu hapendi watu wako na pride, wale wako na majivuno. Hapana, nataka tuwe wapole kama ye mwenyewe alikuwa ni pole alipozaliwa na akaja katika, hata alipokuwa anatembea na watu akifanya ile miujiza yote, hakuwa anajiinua, mimi ndio mwana wa Mungu. Hapana, alikuwa mnyenyekevu. Hata walikuwa wanamuuliza anasema, lakini unasema aje? Hataki kufanya nini? Kujionyesha. So tunapokuwa na majivuno, Mungu pia anakasirika pamoja nasi. Hebu tuone John 7:37. Tusome then. 37. John 7:37 inasema, bado ni mwaliko, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Anatuita sisi tulio na kiu, tuko na kiu, tuwe na kiu la kutaka kusikia neno lake, kiu ya kutaka kukaa karibu na Yesu mwenyewe, tuwe na kiu ya kutaka kukaa na upendo na wenzetu. Hicho kiu tutakipata kutoka wapi? Kwake, maana yeye ndiye maji yaliyo ya uzima. Tunakumbuka ile hadithi ya mama Msamaria, wakati Yesu alimwendea akamwambia, nipe maji ninywe, naye akamwambia sisi hatushirikiani na akamwambia ungejua unasema na nani, ungenipa hayo maji nifanye nini? Ninywe. Kwa hivyo ndani mwake ndipo tunaweza kupata maji yaliyo ya uzima. Tukiwa ndani mwake tutakula na tutakunywa, tutakuwa salama, tutakuwa na amani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakuwa na amani. Philippians 2:5. Namalizia, mimi sina mambo mengi. Wafilipi 2:5 ni mwaliko tena mwingine. Unajua katika kuhubiri hakunanga maswali. Tunaulizanga maswali kwa shule, ndio watu wanauliza maswali.
Hapana.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo likiwamo pia ndani ya Kristo. Acha nianzie pale juu 4. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Tumesikia hapo kwamba tusikuwe na watu wa binafsi. Unapoangalia mambo yako, tukumbuke pia tuko na yule jirani, tuko na yule mwingine anakuhitaji. And by the way, wanadamu, we are social beings. Huwezi kukaa in isolation, unakaa ukiwa peke yako, hapana. Utanihitaji nami nitakuhitaji.
Nihitaji.
Nikiwa na mambo yangu siwezi kufanya nikiwa peke yangu, lazima nishirikishe wale wengine, tukae pamoja ndio tuweze kufanya nini? Kuinuana. Na hivyo ndio Mungu anataka, that we serve each other, tukiwa na moyo ulio wa upendo. Nikishuka pale chini kidogo, Filipi 2:6 inasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Kumbuka, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, naye anapofanya mambo yake anafanya kupitia kwa Roho Mtakatifu. Anafanya yale mambo ametumwa na Baba yake. Yale Yesu mwenyewe anajua Baba yake anafanya nini, anayajua. Naye Baba yale anayajua, mwana naye pia anafanya nini, anayajua. So sisi tukiwa wanafunzi wake, tukikaa ndani mwake, tutakuwa kama yeye. Tutakuwa na ushirika ulio mzuri tukiwa tumeketi, tukiwa pamoja naye, tukitembea pamoja naye. Tutakuwa na ushirika mzuri na wenzetu walio karibu nasi. So Mungu atusaidie katika yote. Nilikuwa nataka tu niimbiwe ule wimbo.